Taasisi ya mafunzo ya utangazaji na mawasiliano nchini KIMC imeandaa shughuli maalum ya kushirikisha umma kwenye mapendekezo ya kupandishwa hadhi. Wadau katika sekta ya habari na hata mawasiliano walijadili mswada huo ambao unalenga kubadilisha jina la taasisi hiyo iliyobuniwa miaka 60 iliyopita. Miongoni mwa waliomo kwenye mswada huo ni pamoja na hata kupanua wigo wa kozi zinazofunzwa ili ziambatane na mahitaji ya sasa.
That we still have in the country currently is based on.
Under regulation, which is very limiting.
What we are doing basically here is to, like any other credit institution, is provide that professional training. The rest of registration and other things are left to regulators. We simply facilitate that process of professionalism in the discipline of creative arts and media production practices.
The bill has taken a very long time to even get stakeholder participation. And today we have been able to meet the stakeholders and we have gotten their views. We hope that the views that we have taken here will be incorporated into the final draft that will in the end be presented to Cabinet and later to the President for an enactment. With that in mind, when we have an act of Parliament, then our mandate will definitely expand.